Kenyatta, hakuna uhuru Kenya. Kenyatta akaachiliwa, Jaramogi na familia na watu wa eneo hii na Kenya mzima wakamunga mkono, akawa rais wa kwanza. They sacrificed the presidency ili ikuje kwetu. Kijana yake baba wetu Raila Odinga akasema Kibaki tosha. A second round of sacrifice. Akasema yeye ameondoa hafla yake ili Kibaki awe rais. Kwa mara ya pili mtoto wa Jaramogi tena wakasema sisi watu wa Mount Kenya tusukume. Huyu baba akadhibiti serikali ya Uhuru Kenyatta, ikawa timamu. Baba ambaye alikuwa karibu sana na community ya Mount Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio nasema kama kuna watu ambao wanastahili kuomboleza kifo cha baba ni watu wa kwetu, na nataka wasikie vile nasema nikiwa hapa, kwa sababu hiyo ni mambo ya ukweli. Because this to some of us is the stone that the builders rejected. Tunatumia hii mawe kujenga nyumba na una reject hiyo. Na kama kuna watu ambao wana deni ya dhati kwa Raila na kwa familia yake na kwa nyinyi watu kutoka hii eneo, ni sisi kutoka Mount Kenya. Na hiyo ni ya ukweli. Hiyo sio kitu ya watu kusoma vitabu. You don't need a professor to interpret that. Na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya, mimi nataka kuleta risala yangu na ya watu wetu ya Labilabi. Hawako hapa kwa wingi sana, lakini kule ambako natoka wanasema we wish we supported this giant of a man. Even deep in the village, we have people who are regretting. Na wanasema wazi huko nyumbani wakiwa kwa nyumba zao, na tulikosea mzee kidogo kutomuunga mkono. Hiyo najua wanasema. Na mimi nataka kuleta ujumbe wao, wengine ambao hawasemi kupitia vinasa sauti, kwa sababu nawasikia wakisema that that's a man who supported us, that's a man who liked us, he suffered for us, and some of us didn't support him. Mimi nataka kuleta risala yao, na hiyo ni ujumbe ambao wanasema wakiwa wamekimya, lakini mimi nimeusema wazi kwa sababu nawasikia. Na mimi siongei mambo ya viongozi, mimi naongea mambo ya wananchi wa kawaida. Na ndio kama kuna mmoja wetu ambaye amesema jambo ambao pengine imesikika ni kama sio mzuri sana, au ni watu ambao hawakuwa wanajua baba. Kila mtu ambaye amepitia kwa chuo kikuu cha baba anajua baba ni nani. Kwa hivyo kama kuna sauti moja ilisemwa na mtu ama mwingine kabla na baada ya kifo cha baba, mimi ningependa kumwomba nyote msamehe, tusahau. Hiyo ni sauti ya mtu ambaye yeye hakujua baba ni nani. Na hata Biblia ilisema wasamehe kwa sababu hawajui ile ambayo wanasema. Father, forgive them because they don't know what they are saying. Na nimesema hivyo ili nyinyi kama jamii, Mama Aida na wewe, kama mliudhika kidogo, we are sorry, that was not meant to mean anything. Ni watu wanachukua microphone. Wewe unajua watu wakiongea wanasema mambo mengi, wakati mwingine bila kufikiria, wakienda nyumbani wana regret what they said. So sitaki yeyote achukulie hiyo kama ni mambo. Na mama na jamii Ya upande huu na Wakenya wote, kama ilifanyika, kama ilienda vibaya kwa maneno, msamehe hiyo na mtusamehe. Na nataka mama, kwa sababu wewe baba akienda mama anaachwa, uchukue hiyo jukumu ya kusamehe hiyo na kumaliza hiyo story completely. Hiyo nyingine, sisi, mimi mwenyewe, mimi baada ya kumaliza miaka 10, wakati wa uchaguzi uliopita tulikaa chini na baba, na mimi nilikuwa rafiki, na mimi ni rafiki wa William, lakini baba akaniambia kuja uniunge mkono nikitafuta urais. Baba siye mtu ambaye angekwambia kitu ukose kufanya. Mimi nilijiona nimeingia na msupport, na the only campaign meeting which was done in a stadium in Central was done in Murang'a with 15,000 people. Na baba tukazunguka Central na kwingineo. Hao watu ndio nasema, wanasema we wish we knew also, because this is the stone that the builders rejected. Na tukaenda mpaka maandamano. Mimi maandamano ya mwisho ambayo baba alifanya nilikuwa kwa gari yake. Ile gari yake ambayo ilipigwa bunduki, tulikuwa mimi na baba. That was the last. Because baba akikupatia nguvu, yeye ni nyota, unafuata hata mpaka wewe ukufe, kwa sababu he was very inspirational. Unaweza kufia hapo kwa sababu he was a bright star. Unaifuata hata kama ni kwa msitu, na hakuna wakati ametupeleka kwa msitu. Kuendelea mbele, baba alikuwa ameunda urafiki na familia yake na watu wa mlima, na alikuwa anamalizia tu tukamilishe huo urafiki. Mimi naomba James Orengo na wengine na mama, huo urafiki baba alikuwa ameunda karibu amalize kabisa mpaka last time William Kenyatta akamuunga mkono. Hiyo urafiki isiende na kifo cha baba. Lazima tukae chini kama jamii, tusemezane na tuwe marafiki. Central Kenya na hii area ya Nyanza, hii ya Western, hii area yote lazima tuwe marafiki. Wacha mambo ya siasa kando. Mimi na chama kinaitwa Usawa kwa Wote, na nimeambia James Orengo, kuna watu wa kwetu wengi wanataka to send off baba, lakini hawawezi fika upande, ni wengi pia. Tufanye mkutano huko na ODM pia. Na James Orengo nimekuambia wewe na chama, na nimeliongea na Oburu jana jioni, na nimeambia mama, na nimeambia mpaka Junior leo, lazima tuwe na siku. Baba alipata kula karibu milioni 1 Mlima Kenya, au na wengine wote ambao hawakumpatia kula wanaomboleza na nyinyi. Kwa hivyo tuwe na hafla, mimi nitapanga watu wakuje, kuwe na uwiano ili na wao pia wapate na nafasi kama hii, kwa sababu hawezi kuja hapa wote, na hata mama ukuje na ODM, sisi na nyinyi ni marafiki. Mimi sitaki kusema mengi, tuna miss baba. Baba called me about 2.5 months, siwezi kumbuka the date, kabla yake akiwa Dubai. I saw a call imeandikwa Lao. I saved him as Lao. Akacheka kidogo, akaniambia only one word, Governor, nakumiss. Nikamwambia, akaniambia lakini umenyamaza sana. Nikamwambia lakini baba, hujaniambia kile nitasema. Akasema nikija tutakunywa chai. That was about two and a half months or so. Alikuwa Dubai. I don't know why he called, but he said he missed me, but now I miss him and we shall miss him forever. Kwa hivyo hiyo spirit ya baba, we need to play progressive politics. Lazima tuungane nyinyi na sisi na taifa lote, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya baba. Nikimalizia, Kama kuna, najua tunasema mambo mengi vile tuliambiwa na baba, lakini kama kuna mtu mmoja lazima ana ukweli ni Mama Ida. Zote na mimi nimesema na wengine watasema alisema hivi akasema vile, lakini kuna mtu mmoja, Mama Ida ndiye amekuwa na baba milele, kwa wakati mzuri, kwa wakati mbaya. Na kama tunataka kujua ukweli kabisa kwa vile ile maneno ya ndani, hata pengine baba akiota ya ukweli wa baba, huyu mama lazima ndiye ana memory chip yote ya baba. Kwa hivyo mama, hiyo memory chip hata kama si kwa safari moja, release it slowly. We know your wisdom, tunakujua sana, but the wishes of baba, we know you carry the memory chip. Hata kama hutaiweka kwa public, please guide the future using that memory chip. Mimi sitasema mengi. Salamu kutoka kwa watu wa Mount Kenya, na Mungu aweke baba mahali pema peponi. Thank you.
Thank you very much, Governor Mwangi wa Iria, Your Excellency. You have spoken from the heart.